Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani, na kama ilivyokujuza, ikiwa ni siku ya Ijumaa, leo tuna mengi ya kuangazia na hasa matukio ya wiki hii, bila shaka kutoka kwa mchakato wa BBI kwenye serikali za kaunti kuelekea hadi katika siasa za chama cha Jubilee pale ambapo Bwana Irungu Kang'ata, kinara wa walio wengi katika bunge la Senate, aling'atuliwa madarakani, na vilevile tukiangazia maswala ya wawakilishi wadi kupewa ile ruzuku ya shilingi milioni 2 kila moja, ikiwa ni shilingi bilioni 4.5 kote nchini. Hivyo basi haya ni maswala ambayo tunaingia sasa kwenye mdahalo wetu wa siku kuyaangazia kwa siku ya leo. Na ndani ya studio ninaye Bwana Alenga Torostadet ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa, na vilevile tunaye naibu kinara wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Nairobi, Bwana Moses Ogeto. Bila shaka tunakuwa tunachanganua masuala mbalimbali hapa ndani ya taarifa za leo mashinani. Karibuni sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana.
Asante sana Nick.
Naam, nitaanza nawe Bwana Moses Ogeto. Bila shaka tunafahamu kwamba siku ya jana kaunti ya Baringo, bunge la kaunti ya Baringo lilikuwa la kwanza kuangusha mswada wa BBI, huku ikiwa kuna mabunge mengine matatu ambayo bila shaka yameidhinisha mswada huo. Je, pengine tutarajie kuona nini siku za usoni?
What we expect, Mbua, is that there are popular initiative by Article 257 of the Constitution is 24 counties. And if you look already, if 3 counties are passed, meaning we are remaining with 21 counties. And I can assure you, Nairobi, where I'm a deputy minority whip, Nairobi County, I can assure you by next week we'll be done with the BBI. So we'll be remaining with 20 counties. And if you look, even our brothers from the Mount Kenya region, so they are gearing towards passing this bill. And at the end of the day, this bill will assist the members of the county assembly.
Naam, Mheshimiwa, naomba kwamba utumie lugha ya Kiswahili maana ni kipindi cha Kiswahili. Lakini kabla turudi pale, ningependa kumuuliza Bwana Alenga, karibu sana.
Naam.
Pengine huenda tukashuhudia matukio kama jana, maanake kidogo kulikuwa na vurugu katika bunge la kaunti ya Baringo. Pengine huenda tukashuhudia mambo kama haya kwa zaidi pengine siku za usoni, tukisubiri kwamba yale mabunge mengine vile vile waweze kujadili huu mswada.
Bwana Nick, mwanzo kabisa nikushukuru kwa fursa hii na pia kuwasalimu watazamaji wetu. Jinsi tunavyoangalia vile masuala ya BBI yanapokwenda katika hali ya kupiga kura kwa upande wa bunge za kaunti, si jambo la kushangaza, manake tulitarajia iwe hivyo. Manake tangu mwanzo wa BBI tuliona kwamba kuna wale waliokuwa wakipinga na unaweza kuwaweka katika upande wa Deputy President, na kuna wale ambao wanaishabikia ambao wako kwa upande wa Mheshimiwa Raila na mtukufu Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo si jambo la kushangaza sana kwamba zile kaunti ambazo zinaegemea sana katika upande wa kinara wa rais zitaweza kupinga mjadala huu ama kuweza kupinga uamuzi wao kwa ajili ya BBI. Lakini ni jambo ambalo tukitaka kufafanua, labda tujue vile itakavyokwenda, ni kuhesabu tu zile kaunti zilizo kwenye zinazoegemea kwenye upande wa Mheshimiwa Raila na rais wetu. Lakini cha muhimu ni kwamba lazima tuelewe kwamba katika suala hili la BBI ama la ile kura ya referendum inahitajika tu ziwe asilimia 51, ambapo hizo ni kaunti 24 ambazo zinahitajika kupitisha mswada wa BBI. Iwapo hizo zitakuwa 24, basi wamo ndani kabisa.
Naam. Mheshimiwa Ogeto, kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba ile ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ya kupata ile ruzuku 2 million kwa kila mwakilishi wa wadi huenda pengine ndio imeweza kuwapa kidogo morale wale MCAs kuweza pengine kupitisha huu mswada. Tumeona tayari mabunge matatu yameweza kupitisha huu mswada, pengine hilo ni la kweli?
Hiyo si kweli kwa sababu Bwana Nick, sababu nasema si kweli, ukiangalia kuanzia mwaka wa 2013 wabunge katika seneti, wabunge wa National Assembly, wabunge wa women rep, wote walikuwa wanapata hii car grant. Imefikaje sasa sisi tukipewa hii ruzuku sasa inakuwa ni hongo? Kwa sababu ukiangalia katika katiba ya Kenya inasema sisi wote Wakenya wote wako na usawa, lakini ikifika mahali members of the county assembly wanapewa, ati inakuwa ni hongo. Hiyo ni uongo kabisa. Mimi nilikuwa katika bunge ya kwanza katika county assembly ya kwanza ya Nairobi kuanzia mwaka wa 2013 mpaka 17. Ni Uhuru, nakumbuka wakati hiyo president yetu ya Kenya, tukiwa katika kongamano ya members ya county assembly huko Mombasa, wote tuliweza kukaa na hiyo wakati president wetu akatuambia, nyinyi sasa nitawapea nyinyi ka grant yenu. Shida nadhani imekuwa ni hawakuwa wanataka, lakini ndio unaona Uhuru amesema, unaona bilioni 2 inapotea katika kila siku. Iko watu wenye walikuwa wanafanya sabotage katika serikali yake. Sasa ikafika wakati akaangalia BBI vile imekuja na vile unaona World Development Fund imekuja. Sasa sisi mbona tubaguliwe? Ndio ikakuwa rais akasema hii sasa imefika wakati yenu, kwa sababu ukiangalia mambo hii itakuja kuendelea hata MCA sasa wenye watachaguliwa wakati ya 2022 sasa itakuwa ati si lazima kila mtu atakuwa anapewa mwenye atakuwa anapata. Wakiona hiyo ni mbaya, basi waanze kutoa kutoka ya wabunge na watu yote. Ndio MCAs mseme ni wamepewa hongo? Hapana. Hiyo ndio nataka kusema. Si kwa sababu ya BBI, na BBI tutapitisha si kwa sababu ya car grant ya 2 million. Hapana. Hii BBI itasaidia sisi. Ukiangalia pesa ikienda mashinani, nasemanga bottom up approach. Hiyo ndio itafanya uchumi ya Kenya iendelee kama nchi zingine, kuanzia Amerika. Ukiangalia nchi zenye zimeendelea ni bottom up approach, si top bottom approach. Asante sana Wambua.
Na kwa hivyo tusubiri kuona mabunge zaidi yakipitisha mswada, sio?
Nakwambia na kuhakikishia utapata members of the county assembly katika Kenya mzima. Wacha Baringo. Baringo unajua they are uninformed. Unajua kama wangekuja tuwaeleze juu ya BBI, watu kama sisi yenye tumechaguliwa watu mara ya pili, watajua mbona sisi tunataka BBI. BBI ukiona kama Nairobi County tunapata asilimia 35. Ukiangalia hiyo, ukitransform hiyo maneno inakuja 30 billion. Uliona sisi vile juzi deed of transfer imekuwa transferred. Unaona Nairobi budget yenye tulipea NMS is 27 billion, but ukiangalia katika Nairobi utaona maendeleo vile inasonga haraka haraka. Imagine sasa sisi kwa ward yangu ya Kilimani niko na 20 billion, ni 30 million. Angalia hiyo maendeleo itakuwaje? Sasa hii hatuna hata wenye wamepinga katika Baringo hawana hata fedha ya kufanya maendeleo katika wadi zao.
Naam. Bwana Lenga, kuna tetesi kwamba wengi wa Kenya bado hawajapata ile ripoti ya BBI na kuisoma kuelewa nini ambacho pengine kipo pale ndani. Vile vile kuna wengine ambao wanasema kwamba ile public participation ama kuhusisha wananchi katika mjadala huu hawajaweza kufanya vile yale mabunge. Pengine unahisi kwamba ni haki kwa mwananchi wa kawaida pengine huu mswada kupitishwa kwenye bunge wakati wananchi wenyewe hawajui nini kipo ndani?
Nafikiri Bwana Wambua, vile tunavyopenda katika hii nchi yetu ni kwamba pakitukia jambo fulani ambalo linatuhusu sisi kama wananchi wa Kenya, jambo ambalo linahitaji tukaweze kulichanganua kwa umakini, huwa basi tunaegemea vigogo ambao tunapenda katika ulingo wa kisiasa. Basi yule bwana ambayo tunamshabikia akisema kwamba hataki, basi kwetu sisi hatutaweza hata kuchukua muda hata dakika 5 peke yake kuweza kupitia katika zile kurasa za BBI tukajisomea sisi wenyewe kufahamu kwamba ni yapi yaliyo ndani kwa ajili yetu. Basi tutaweza tu kuegemea katika upande yule kigogo wetu Vutia, manake kwani Waswahili husema kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Basi kama tunavyoona sasa hivi kuna wale ambao washakiri kwamba hawataisoma, hawataipitisha, hawataitazama, hawaitaki. Manake kuna kigogo fulani ambao amesema siipendi na siitaki na si nzuri kwa ajili yenu. Na kuna wale ambao wamesema kwamba sisi manake yule ambaye tunamshabikia katika siasa ameitikia akasema kwamba ni bora, basi tutaweza kuipitisha. Lakini cha msingi ni kwamba wananchi wa Kenya nafaa tuelewe kura ya referendum huwa inafanyika kwa njia ipi. Kura ya referendum katika mujibu wa sheria yetu inasema kwamba lazima hiyo kura itimilike katika kaunti 24 peke yake. Alafu hesabu ya zile kura za kusema ndio ama la, lazima kila upande mmoja utashinda kwa ile ambayo inaitwa the majority vote. Manake tuseme kama watu 1000 watajitokeza, basi katika wale 1000 waliojitokeza katika Kenya nzima, 800 waseme tunataka ama tunapinga, na 200 waseme tunapinga ama tunataka, basi ile kura ishapita. Haijalishi kama wewe uliketi kule nyumbani ukakataa ukasusia, basi hiyo kura itakuwa imepita. Na itakapopita yale mambo ambayo yamepitishwa yote yatakuhusu wewe katika miaka yote ambayo utaishi katika hili taifa. Lakini lazima tujitazame tena, tunapowasikiza vigogo wa kisiasa tuelewe wanavuta upande ambao wanavuta kwa ajili gani. Tukiangalia hapo nyuma katika kura ya 2000 na ya kupitisha hii katiba tulionayo ya 2010, tunapata kwamba kwa mfano ambaye ni naibu wa rais kwa sasa alipinga kwa hali na mali, na katika ile katiba kulikuwa na kile kipengee cha kusema kwamba naibu wa rais atateuliwa pamoja na rais, na rais basi hatakuwa na uwezo wa kuweza kumfuta kazi iwapo hajaridhishwa na yeye. Basi alipinga hiyo katiba, lakini sasa hivi kile kipengee kinamnufaisha yeye. Tuangalie kile kipengee ambacho kinasema kwamba yule atakayefeli katika uchaguzi atachukua ile sehemu ya leader of majority in the National Assembly. Tuseme kwa mfano katika kura ambayo tunakwenda kuipiga mwaka wa 2022 asiweze kupita, basi atanufaika vile vile katika kile kipengee. Basi tunapopinga vitu tujiulize, hivi vitu ambavyo tunapinga tu sasa kwa ajili ya siasa ama tunapinga manake si sawa.
Naam, Bwana Lenga, tukisalia hapo hapo kwenye swala la BBI na kuwafuata viongozi ama uliposema vigogo, tunaona kwamba wiki hii vile vile Bwana Irungu Kang'ata aling'atuliwa madarakani kama kinara wa walio wengi katika bunge la Senate na nafasi yake kuchukuliwa na pale Bwana Raphael Tuju ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee akasema kwamba sio kwa sababu ya barua aliyoandikia Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba BBI haina umaarufu katika eneo la Mlima Kenya. Bwana Moses Ogeto, unahisi kwamba katika vyama vyetu hapa nchini Kenya usipokuwa ama usipofuata sheria na usipofuata vile ambavyo kiongozi anataka, pengine huenda ukagongwa na shoka?
Bwana Wambua, hata mimi vile umesema mimi ndio deputy minority whip katika kaunti ya Nairobi, na nilichaguliwa kuhakikisha na chama. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha vitu ya chama ikuwe sawa. Ni sawa nimechaguliwa kama MCA katika Kilimani, lakini katika bunge nimechaguliwa na chama kuhakikisha mambo ya chama iende vile iko. Kang'ata vile alienda, na mimi Wambua nimeona hapa na nimeona kutoka Nyeri ile maono ya Kang'ata. Kang'ata yeye ni sympathizer ya watu ya Tangatanga. Ni vile Kang'ata muda yake ilikuwa imefika ya kutoka, alikuwa anazuiliwa tu, alikuwa anazuiliwa. Kang'ata ukimwangalia vizuri, Kang'ata angeweza kuwa whip kwa hiyo muda yote, kwa sababu yeye ni mtu wa kuyumba yumba, na ukipewa kiti kama hiyo, si ustahili kuwa unayumba yumba. Wewe unastahili kuhakikisha manufaa ya chama inafanya kazi, na ukiona ikiwa ngumu una resign. Ange resign aseme hii kazi sitaweza kwa sababu vile wananchi wangu wanasema Murang'a. Na ukiangalia Kang'ata kabisa kwa umbali, si ati yeye alikuwa anataka kusema yeye vile amesema, hapana. Yeye alikuwa anasema kwa sababu anataka kuwa gavana ya Murang'a. So ukiangalia yeye sana kwa ukaribu, Si ati yeye alitaka kufanyia chama yeye. Unakumbuka wakati marehemu alale vizuri, alale mahali pema peponi, Otieno Kajwang', wanasema, nataka kusema kwa Kizungu, loyalty to the party and allegiance to the party is a must. Disloyalty to the party is punished instantly. In fact, ya Kang'ata ilichukua muda sana. Vile aliandika ile barua angekuwa amengutuliwa hiyo wakati. So ninasema ya Kang'ata hata Uhuru aliona yeye huruma sana. Alikuwa amestahili kutolewa hiyo kiti. Vile aliandika ile barua na atoke hiyo siku. Hiyo ndio ningesema.
Naam. Aha. Alenga, pengine mchango wako katika suala hili la Kang'ata ni lipi?
Nafikiri kwa mtazamo wangu haswa nataka kuangalia jinsi tulivyo katika siasa zetu, katika demokrasia yetu na vile tunavyoelewa masuala ya kisiasa. Inamaanisha kwamba kidogo bado hatujakomaa katika siasa zetu kufahamu kwamba chama kina falsafa ipi na juhudi ya kila mwanachama ni ipi kuweza kuiendeleza ile falsafa ya hicho chama na kuweza kukipa umaarufu katika jamhuri yetu, katika nyanja ambazo, katika kila nafasi ambayo umepata. Kweli tukiangalia ile nafasi ambayo Irungu Kang'ata alikuwa anashikilia pale kwenye chama cha Jubilee, inamhitaji mtu kuwa mwenye kusaidia sana chama, kukinufaisha na kuweza kuimarisha sera zake na kuzitetea sera za chama hicho, bali si kupinga. Aidha, anapotaka yule mtu kupinga, kuna pia nafasi ambazo ziko nyingi sana za yeye kutumia kuweza kupinga ama kuwasilisha masuala ambayo hakubaliani nayo. Tuseme katika nafasi ya majority whip, inamaanisha kwamba Irungu Kang'ata ana ule uhusiano wa karibu sana na rais ambaye ni mkuu wa chama kile. Basi akiwa na masuala ambayo hayajamridhisha yeye na angependa kwamba yashughulikiwe kwa njia fulani ili kuweza kukipa sifa chama chake katika mbele ya watu wengi, ni kwamba ana hizo nafasi ambazo anaweza kupitia, aidha hata moja kwa moja kuweza kwenda kwake rais akamweleza na masuala haya na haya, nilipokuwa katika tembea tembea zangu kule ninakotoka ni haya nilikumbana nayo, mtukufu rais, sijui tutafanya vipi ili kuweza kuepuka hii. Lakini haiwezi kuwa ni yeye anakuja mbele ya umati, mbele ya hadhara na kuweza kukidunisha chama chake, kukionyesha kwamba hakina uwezo wa kupitisha hata BBI. So hivyo basi ni lazima tuelewe haswa wale viongozi ambao wale viongozi, manake mtu kama Irungu Kang'ata ninaweza kumhesabia katika uongozi wa vijana. Basi inafaa tuelewe kwamba kuna kile chama kilichokuteua kama kijana na kina mambo fulani ambayo wanahitaji kutoka kwako. Basi usipotimiliza yale mambo, usipojaza ile nafasi vikamilifu, basi hawataweza kuendelea na safari yao na wewe, manake hauwanufaishi kamwe. Lakini cha muhimu ni kwamba unapojaza nafasi kama ile ya Irungu Kang'ata na wewe ni kijana, itumie ile nafasi kuweza kuimarisha na kupanua uongozi wa vijana, bali si kuegemea katika siasa ama kuegemea katika upande ambao umependa ili tu kujipa ule umaarufu mbele ya watu.
Aha. Naam, na suala lingine Bwana Moses, tumemsikia Rais Uhuru Kenyatta ametoa usemi wake na kusema kwamba hataunga mkono wezi baada ya hatamu yake kukamilika baada ya uongozi wake. Pengine wewe kama kiongozi na hasa kutoka upande mwingine, upande wa ODM, pengine ungesemaje, ulielewaje usemi wa Rais Uhuru Kenyatta?
Bwana Nick, ukiangalia vile juzi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema akiwa katika Nairobi, alikuwa anasema ukweli kabisa, kwa sababu ukiangalia katika Kenya tangu uongozi wa Uhuru Kenyatta, tangu achukue mwaka wa 13 na mpaka saa hii, ukiangalia serikali yake ndio imejaa na maofu ya corruption. Akiangalia kwa umbali, ulisikia juzi alisema ati yeye anajaribu kufanya kazi lakini chini yake iko wenye wanafanya nini? Wanamsabotage. Hiyo ndio alikuwa anamaanisha. Anamaanisha watu wenye wanazunguka yeye, karibu na yeye ni waizi, na hata waachie hiyo uongozi, kwa sababu Wambua, hii Kenya kama Uhuru mwenyewe rais ya Kenya amekubali ati bilioni 2 inapotea kwa kila siku. Inamaanisha nini? Inamaanisha watu wenye wanatembea na yeye na wenye wanakuwa karibu na yeye ni ndio waizi wakubwa. Na uliona juzi, umeona leo hata watu wa Nyeri wamesema, wameona vile Uhuru amesema ni kweli. Ukiangalia hii maneno ya corruption, the government, ukiangalia serikali ya Kibaki na Raila, corruption was at minimal. Ukiangalia serikali sahihi ya Uhuru Muigai Kenyatta, tuanzie na huko Arel Dam, bilioni kadhaa zimeenda. Ukiangalia tena sijui wapi. So ukiangalia maneno yote unaona wenye wako chini yake ndio wanasabotage yeye. Na kweli hata unga, hata mimi siwezi kubali, hata wewe ambao huwezi kubali upewe uongozi mwizi. Hapana, yezi ruhusiwa mwizi. Kama mwizi hata sisi tunaomba, hata mimi ni kama sasa ati mimi ni pe mwizi, Kenya itaisha. Yeah.
Ndio, lakini Bwana Ogeto, rais mwenyewe anayesema hivi ana mamlaka na ana nguvu za kukabiliana na hawa ambao wanaita wezi, anamaanisha kwamba pengine anawafahamu, mbona asichukue hatua?
Ukiona rais akitaka kuchukua hatua, iko wengine saboteurs wanaanza kusema, oh, huu ni wa jamii yetu, achana naye, huu ni wa jamii yetu, achana naye. Hiyo ndio imefanya yeye mpaka ameshindwa, wacha tuone vile tutapanga hii serikali. Ni ukaona akatafuta ndugu yake Raila Amolo Odinga, wakashikana mkono. Alafu Right Honorable Raila Amolo Odinga wakati walishikana mkono akaanza kumweleza vile serikali inastahili kupangwa. Na ukiangalia tangu washikane mkono na Raila Amolo Odinga, ukiangalia kwa ukaribu unaona vitu inaanza kuchange, vitu imeanza kuchange, vitu imeanza kuchange. Na ukiangalia development sasa imeanza kuwa ya ukweli. Na hiyo ndio mawaidha wakati walishikana mkono. Hiyo ndio ukiangalia katika BBI, hiyo ndio vitu wanataka kuhakikisha sheria ichukulie watu hatua kali wenye wanafanya kuiba katika kwa serikali. Na ndio maana unaona wakati walishikana mkono wakaleta sasa BBI. BBI imekuja iko katika kwa hiyo kuhakikisha yeyote ni mwizi anafungwa. Ndio maana umeona hii BBI imekuja, na ukiangalia kwa ukaribu wenye wanapinga ni wenye ndio waizi, ndio wezi kabisa, kwa sababu wao wanaona hii BBI ikipita watafungwa. Na ukiona ikipita utaona, wacha tumalize, utaona watu wengine wataanza kufungwa, kwa sababu sasa sheria iko ya kuhakikisha waizi wamefungwa.
Aha. Bwana Lenga, unasemaje kuhusiana na usemi wa Rais Uhuru Kenyatta hata achia mamlaka wezi?
Bwana Nick, wasemao husema kwamba mamba akitoka majini aje akwambie kwamba kiboko hana afya mzuri. Ni kwamba ana uhakika, maanake pia yeye anaishi kule kule ndani ya maji. Basi iwapo rais amefanya kazi na hawa watu ambao ametaja kama wezi kwa miaka yote hii tangu mwaka wa 2013, inamaanisha kwamba anawafahamu vizuri, anawaelewa, na kwa uamuzi wake ameona kwamba hawatoshi katika ile nafasi ya kuachiwa uongozi wa nchi hii. Lakini cha muhimu ni kwamba lazima pia tujiulize swali ambalo umeliuliza pale, ukasema kwamba rais ana mamlaka ya kuweza kuwafungulia mashtaka wale ambao anawakisia ama ana uhakika kwamba wana shughuli za kuiba katika serikali yake. Aidha ni pia tuangalie kwa mtazamo mwingine. Katika mataifa mengi sheria huwa ndio mwisho wa usaidizi wa mwanadamu, wa mwananchi ambaye hana uwezo mwingine wa kuweza kutatua masuala mbalimbali. Hapa kwetu mambo ni tofauti kidogo, maanake sheria huweza kutumiwa kuwafunika wale walio na uovu, lakini wana nguvu za kifedha. Hivyo ndivyo tumeweza kuona katika taifa hili letu. Wakati ambapo utafungua mashtaka juu ya mtu fulani ama umuondoe ofisini, atakwenda pale mahakamani, anapatiwa court order ya kumidhinisha kurudi pale ofisini. Inakuwa ni mvutano kwa pande zote mbili. Na katika huo muda ambao kuna yale mavutano, wananchi wa kawaida hawezi kupata huduma zao za kawaida. Hivi basi changamoto kubwa sana lazima ielekee katika yale mashirika ambayo yamebuniwa kuweza kupigana na ufisadi, mashirika kama Ethics and Anti-Corruption Commission, kuna yale mashirika ya DCI na yale mengine ambayo yapo pale kuweza kuangalia watu na kuweza kufanya utafiti kuona Mali walionao waliipata vipi? Lakini ukiangalia hayo mashirika kuanzia pale katika uteuzi wa wale wanaosimamia yale mashirika ni uteuzi wa kisiasa haswa. Hivi basi wakiwa pale wataegemea upande fulani, manake mtu haukati mkono ambao unamlisha yeye.
Naam, bila shaka tulieni tu hapo kidogo, napata mapumziko mtazamaji. Huo ni mjadala kuhusiana na matukio ya hii wiki. Nitakuwa narudi kisha tuangazie masuala mawili matatu na hasa vita vya kisiasa ambavyo tumeshuhudia katika mikutano mbalimbali. Wiki hii tumemwona Bwana Kalonzo Musyoka na Muthama karibu wapambane kwa mikono, lakini bila shaka tutakuwa tunaangazia hilo na vile vile tuangazie uteuzi wa jaji mkuu hapa nchini baada ya taarifa kwamba huenda hakuna aliyehudumu chini yake David Maraga aliyejaza nafasi hiyo ama aliyetaka ama alionyesha nia ya kuchukua uongozi wa mahakama humu nchini. Je, ni kwa nini? Hivyo basi naomba nimeze mate, muda si mrefu nitakuwa narudi, usiondoke.